Mpaka sasa hivi ndo nipo bado naendelea na mwenyewe najiona niko vizuri, naendelea vizuri, ingawa baadhi ya kuchora chora kama hivi bado sijakaa vizuri, lakini niko vizuri mpaka sasa hivi, nashukuru kwa hilo.
Na bidhaa hizi ambazo naziona hapa mbele yangu ni nzuri kweli kweli. Pengine mnatumia vifaa gani mpaka kuweza kutoka vitu vizuri kama hivi ambavyo naviona hapa? Nikiangalia kuna jagi ambalo linapendeza kweli kweli.
Kuna mashine ambayo tunaanzia hiki, kinakuwa kama kifuu chenyewe kilivyo. Tunakichukua hiki, mwanzo tunapara humu ndani, kuna visu maalum tunaparia humu ndani mpaka saizi ambayo tunahitaji wenyewe. Tunaenda kuweka kwenye mashine, ipo mashine special ya kuwekea sawa. Tunaweka hii raundi ambayo unaiona hapa, ukimaliza tunatoa huku nje, tunasafisha zile nyasi zake. Tunachora mchoro ambao unataka wewe mwenyewe, huambiwi kama chora hivi chora hivi, wewe mwenyewe unabuni mwenyewe unachora, lakini ni shida kwa sababu unapata maumivu baadhi ya sehemu nyingine. Unatoa kama hivi, au ukitaka kuweka kama za nyasi kama hivi, ni kama unavyoiona hii. Tukisha kuweka hii raundi yetu, tunaanza sasa kama mfano wa hii tulioichora. Unaanza raundi yako hii, unaamua kuchora maua ambayo unataka ili mradi mashushu yasitoke. Na huku chini tunaweka duara hapa. Tukishaweka duara letu hapa, tunachuna vizuri na kwa soft kama hiyo hapo. Kisha kwa soft unaweka, unachukua kama hiki chako hichi hapa chengine, unaweka kama hivyo. Kwa hiyo ndo tunakuwa tunafanya kama hivyo. Ukimaliza ndo tushamaliza kupara, tunapaka vanish hii wenyewe, tunaunga kwanza. Kabla ya vanish tunaunga huku juu na chini hivi vitako hivi vya glasi. Kinakuwa kifuu kama hiki. Tunaenda kwa mashine tunakila mpaka inabakia saizi ambayo tunaitaka. Tukishamaliza ndo tunakuja kubandika na gundi kila kitu. Kisha ndo inakuwa yenyewe kama hii ilivyo. Kisha ndo tunakaa tunatia hizo urembo, vanish nini, ndo inakuwa nzuri kama hii unavyoiona.
Kwa hiyo hapa mnatumia vifuu vya nazi tu basi.
Nazi tu basi, hatumii kifuu chengine. Na hivyo vifuu sio kila kifuu tunatengenezea, kwa sababu tukichukua kifuu baadhi ya vingine vinakuwa vyepesi sana kufika. Pale pale wenyewe tukiwa tunafanya, baadhi ya vingine vinakuwa vinavunjika. Kwa hiyo tunaenda sokoni, tunaenda kuchukua nazi, kuna nazi special tunanunua nazi kwa bei kubwa. Tunanunua nazi, tunachagua wenyewe ipi inatufaa, ipi haitufai, tunaacha. Tunachukua nazi kwa ya mviringo. Ndio tunapata kama hii glasi yetu, vibakuli hivi kama unavyoona.
Mtazamaji, kama jinsi ambavyo unavyoona kwamba hii ni ufundi wa mikono tu ambao unatumia vifuu vya nazi, lakini yeye ameeleza si kila aina ya nazi. Kuna baadhi ya nazi ambazo wanazitumia kwamba kunakuwa kuna vifuu special ambavyo vinakuwa ni vigumu wanavyoweza kutumia, na ameweza kutoa utofauti kwamba kuna ambavyo wanapalua na kuna vingine ambavyo vinatengenezwa
Kuweka mashushu.
bila kuweka mashushu. Lakini hapa mbele pia ninaona kuna jagi. Mtazamaji pengine anataka kujua kwamba hili jagi unaweza ukaliwekea maji.
Ndio. Unaweza kuwekea maji, unaweza kuwekea juisi, unaweza pia kuwekea kahawa yako we mwenyewe kwa mujibu utakavyopenda.
Na nikitizama pale naona kama kuna chupa za chai. Chupa hizi kazi yake hasa ni nini?
Chupa hizo sio za chai, ni za maji ya kunywa. Unaweza kuwekea maji yana maji, unakunywa maji yako yapo safi tu. Ukimaliza kunywa maji yako, unaweza kuchukua ukaenda dukani kununulia mafuta au la, unatumia mwenyewe kwa kuwekea juisi. Una safari yako ndogo ndogo unabeba kama ya baridi, inakaa kwa muda mrefu tu bila kupoa, kuwa ya moto.
Na mbele yangu hapa umesema bidhaa hizi zinatumia vifuu vya nazi tu, lakini mbele yangu hapa ninaona na mkoba ambao nimeubeba ni mzuri kweli kweli. Mnatumia nini kuweza kutengeneza mkoba huu?
Mkoba huo umetumika kwa kutengenezea njukuti za mnazi. Njukuti za mnazi tunachukua yale makuti, tunachuna, tunapata njukuti, tunawekea huku, tunaweka saizi ambayo tunataka, vipi tunafanya staili zetu, tunawekea.
Ndio ukakamilika huo hapo mkoba, ukawa mzuri, unavutia. Mtu akija hapo anasema mara ngapi ngapi mkoba mzuri hivi hivi, anausifia kwa kila kitu na uko madhubuti.
Mtazamaji wa Sunet TV, bila shaka umeweza kumsikia ameweza jinsi gani kusema kwamba anatumia vifuu vya nazi tu. Siku zote jamani, nasema ujuzi upo wa aina mbalimbali. Hapo ukitizama kwenye banda hili kunapendeza kweli kweli, lakini ametumia vifuu vya nazi tu. Wewe ambao umekaa nyumbani unasubiri nini? Na amesema jinsi gani unaweza ukatumia vifuu vya nazi kutengeneza vitu mbalimbali mbali kwa kutumia vifuu vya nazi. Kwa mfano kama hapa ameweza kutumia njukuti
Za mnazi.
za mnazi na unaona kwamba nimeweza kubeba mkoba mzuri sana. Wewe ambaye una ndoto za kwenda kuishi Ulaya unasubiri nini? Tubaki sote Afrika. Na hapa mbele yangu pia ninaona kuna dustbin. Pengine mtazamaji anataka kujua kwamba hili lina kazi gani.
Hili kazi yake ni kuwekea rangi za mdomo, wanja, lipstiki, vitu vyako herini, mikufu, vidani unahifadhia ili kwa kuepusha kupotea. Unahifadhia mwenyewe.
Na labda vitu hivi mnatengeneza kwa kutumia malighafi, umesema ni nazi, na pengine kuna hiyo mashine,
Mashine, gundi, kwa sababu gundi yake ni tunatumia kifuu hichi kama kilivyo, tukishakichuna unga wake ule ndio tunachunga ule unga ili usiwe na changarawe changarawe zile, tunachunga tunachanganyisha. Kuna gundi jina lake limeniacha, tunachanganyisha na unga wa ngano, ikisha tunakoroga mpaka uwe uzito ambao tunautaka wenyewe wa saizi ya kati, tunaweza kuishia. Ila mwanzo bila kutumia hii gundi tunatumia na super glue kwanza, uwakishe chako ili kikae, halafu ukaja ukapata kuwekea hii gundi yake ya juu, ndio kinakuwa na madhubuti kama hivyo unavyokiona.
na pengine unaweza ukatumia siku ngapi kuweza kutengeneza kikombe kama hichi?
Tunaweza kutumia kwa siku 2 mpaka 3, yaani mpaka kikamaliza kama hivi kilivyo, siku 2, kwa sababu leo tunaweka siku leo tuna, kwa sababu kinakuwa ni vingi, vikombe, vibakuli, glasi. Kwa siku special leo tunaenda tunaweka sawa, tunachuna, tunafanya hivi. Siku ya pili tunaenda tuna tia gundi super glue hii. Tukishamaliza kuweka super glue tunaweka na gundi yetu. Siku ya tatu tunaenda kupaka hii varnish rangi yake ili iweze kuvutia zaidi.
Na wewe bado ni msichana mdogo, kuna baadhi ya wasichana ambao wamekaa nyumbani hawataki kufanya kazi wanasubiri ajira za kuajiriwa. Unawaambia nini wasichana kama wewe?
Wito wangu mimi nawaambia wasikae nyuma, waje kwenye vikundi hivyo vidogodogo, waweze kujiboresha wenyewe, wajitegemee wao kama wao, wasitegemee mtu yule kafanya hivi nasubiria. Waje wajiunge, waweze kujiwezesha wenye wao kama wao.
Na sasa vipi kwa upande wa masoko Watu mwitikio wake ukoje wa kuweza kununua bidhaa kama hizi?
Masoko ndio hivyo hivyo, watu wanakuja kama hapa wanachukua namba, wanaobahatika kutupigia tunawapelekea, lakini haina masoko hivyo kwa sababu bado tupo chini sana.
Na hapo mwanzo uliniambia kwamba ni kikundi. Kikundi hichi sijakuuliza kinaitwa jina gani, pengine mmekipatia jina au bado?
Kipo jina lake lipo, kikundi hichi kinaitwa Kiumbe Mzito.
Kiumbe Mzito.
Kiumbe Mzito.
Kwa hiyo kwa upande wa masoko umesema kwamba bado masoko hayajakaa vizuri, lakini sasa kwamba kuna sehemu maalum ambayo mmeweka mnauzia au bado mpo manyumbani, kwamba pengine kuna sehemu mmehifadhi nyumbani au mmepata mlango mnauza?
Mlango hatujapata, tupo tu nyumbani, tumetoa kijisehemu cha kuwekea mashine, tunafanya wenyewe, tunaita ndio ofisini petu, kwa sababu ndo bado tupo wachanga kwa kujitegemea kupata duka bado hatujaweza hivyo.
Na kikundi chenu kina wanawake wangapi na wanaume wangapi?
Kikundi chetu kipo na wanawake watupu, tupo 10.
10.
Labda sasa mna malengo gani na kikundi chenu, kwamba nini wapi mfanye, nini mfike, eh?
Kikundi chetu tunataka tufike mbali, isipokuwa tu tupo bado chini, wakubwa watusaidie, watuone, watusaidie, waje watuangalie tulipo, waangalie na mazingira ambayo tunafanyia hiyo kazi, watusaidie. Na pia tunatamani tufikie mbali kama, kwa sababu bidhaa zetu ni nzuri, zinavutia. Kila mteja anaokuja hapa anasema ni nzuri. Bidhaa hizi wengi wanasema wazungu wazungu, lakini vile vile tuwe bidhaa hizi zitufikishe mbali, tufike ambako Kenya huko, Uganda, China, tuwe tunafika kusafirisha mizigo hii, tufike mbali na malengo yetu yaweze kutimia.